Bana, leo nimekuandalia listi ya zile pisikali, yani wale mastaa ambao Harmonize ameweza kupita nao tangu aweze kujulikana na kuwa mtu maarufu. Kwanza nikukumbushe tu Harmonize wakati anaanza muziki alikwenda kwa Madam Rita pamoja na Master J katika kile kipindi chao cha Bongo Star Search, wakiwa wanatafuta mshiriki ama washiriki ambao wataweza kufanya ili swala la kuimba vizuri sana na mwisho wa siku kuweza kujipatia zawadi, lakini aliambiwa hajui kuimba. Sasa baada ya hapo akaja akakutana na mastaa mbalimbali akiwemo Jacqueline Wolper na akaingia naye kwenye mahusiano. So turudi nyuma kidogo tuweze kuangalia Harmonize jinsi ambavyo aliambiwa hajui kuimba.
Malaika, malaika, ninakupenda malaika.
Malaika. Yaani umeharibu sana huo wimbo.
Ulikuwa unafanya mazoezi nje hapo eh? Nilikusikia, nishakupa no tangia mwanzoni. No.
Mm.
Thank you, thank you.
Hakujua nini? Sio malaika.
Malaika.
Nafikiri mnasikia watu ambavyo wanamjaji kwamba nilikupa no tangu ukiwa nje hapo. Unaona jinsi gani ambavyo inakatisha tamaa eh? Yaani mtu anakuambia kabisa we hujui. Yo.
Umeharibu wimbo mzuri sana. Mimi nina.
Poa poa. Usionipenda malaika.
Na huyo jamaa anaijaji hapo mrefu huyo ni Hashim Thabiti eh? So hivyo vikumkatisha Konde Boy kuendelea kufanya muziki na hatimaye akatoboa akawa na hela nyingi sana. Halafu akapata pisi zile kali za Bongo Movie. You just imagine Wolper jinsi ambavyo tumekuwa tukimtazama kitambo sana katika hii tasnia ya Bongo Movie. Alafu leo wewe uliambiwa hujui kuimba, umeshajua kuimba ukapata na hela na ukaja ukang'oa chuma kama hii hapa. You just imagine jamani, hako ka feeling kake sio poa eh? So Wolper ni moja kati ya watu ambao waliingia katika mtego wa Harmonize, lakini haikuweza ku work out, kwa hivyo hawakufika mbali, hawakuweza kuoana, na sasa hivi Wolper ameamua kuolewa na mtu mwingine na Harmonize anaendelea na mahusiano yake mengine, japokuwa naye pia aliweza kuoa, lakini aliweza kuachana na mwanamke wake wa kizungu. Kwa sasa hivi ana date na mtu mwingine. So tunaendelea kupitia list ya wale wanawake ambao Harmonize aliwahi kuwapitia hapo kabla, ili tuweze kujua nani na nani. Mara tu baada ya kuachana na Wolper, Harmonize akahamia kwa huyu mwanadada wa kizungu hapa, mwanadada Sarah, na huyu bwana ndiye aliyeamua kufunga naye ndoa, na kubwa kuliko ni kwamba huyu dada alimsaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kulipa yale madeni ambayo alikuwa anadaiwa pale Usafini, na baada tu ya kuyalipa basi Harmonize akaamua kumkataa na kuendelea na maisha yake mengine, yani hakutaka wagandane gandane sana. Kwa hiyo ndoa ikavunjika kwa divorce na akaendelea na maisha yake, lakini mwanadada bado anaendelea kufuatilia mali zake ambazo aliweza kumpatia Harmonize. So amekuwa akija hapa Dar es Salaam na kwenda mahakamani, lakini pia hatupatii update katika ukurasa wake kwamba ni kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea huko mahakamani, kama kesi imefikia wapi, amekuwa hasemi. Lakini Harmonize bwana alipokipata tu anachokitaka akaamua kujikataa na kuendelea na maisha yake. Inauma hiyo. Kwa hiyo ni makini sana na watu ambao mnaingia nao kwenye mahusiano, maana huwezi kujua mtu ana lengo gani na wewe ama ana shida gani kwako. Endapo ataipata tu anajikataa. Na mara nyingi wanaume ndio wamekuwaga na hizi tabia, wanawake mara nyingi wamekuwa hawana hizi tabia za kuingia kwenye mahusiano na mtu halafu baadaye wanakuja kukuacha kwa sababu kile alichokuwa anakitaka kikipata. No, wamekuwa wanaendelea tu kudepend. Kama mtu alikufuata kwa ajili ya hela, basi atakaa na wewe aendelee kukuchuna mpaka mwisho. Mara baada ya kuachana na Sarah, Harmonize akadate na mzungu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Brianna, lakini hakudumu naye, alichukua wiki kadhaa tu, na ndio maana hata nimeona nisimuweke hapa. Lakini baada ya kuachana na Brianna, tukaona Kajala ameweza kutake place na kuingia kwenye mahusiano na Harmonize, lakini pia yalichukua kama mwaka hivi, na hatimaye rasmi mwaka jana mwezi wa 11 yakaweza kuvunjika ya mahusiano baina ya Kajala pamoja na Harmonize. So you know what? Nini ambacho kilisababisha Kajala na Harmonize kuweza kuachana ni ubabe wa Kajala bwana. Unaambiwa Kajala alikuwa anampelekesha sana Harmonize, na mwisho wa picha Harmonize akaona no, mimi nimeshajitumikisha sana kwako, lakini wewe hujali kuhusu mimi, hutaki kunisamehe kutokana na yale makosa ambayo Harmonize aliweza kuyafanya mara ya kwanza. Kwa hiyo Harmonize akaona kuliko kuendelea kuishi kwenye mateso, basi bora mimi niendelee na maisha yangu, alafu Kajala naye aendelee na maisha yake. So akawa wameishia hivyo, lakini unaambiwa pia wakati wakiendelea kudate Harmonize alikuwa Anachepuka. Yes, Harmonize alikuwa na mchepuko, anachepuka na video vixen wa Ameloa, ile video yake Ameloa, aliweza kuingia kwenye mahusiano na yule dada, alionekana naye mara kadhaa katika sehemu tofauti tofauti, japokuwa mwenyewe anakataa na kupinga vikali sana kwamba hakuwahi kudate na yule mwanamke kwa sababu sio type yake. Alafu akaenda mbali zaidi na kusema kwamba she can't handle him. Jamani, mimi sitaki kuongea sana manake maneno ambayo aliyazungumza hapo ni mazito kweli kweli. Unajua ni nani huyo dada? Huyu hapa bwana anaitwa Sofia Meloa kwa sasa hivi ndo jina ambalo watu wengi wamekuwa wakilitumia kwa upande wake kwa sababu ndo nyimbo ambayo imemtambulisha akiwa kama video vixen kwenye hiyo nyimbo. Japokuwa Harmonize alikataa sana kwamba hajawahi kudate na huyu msichana, lakini yeye mwenyewe huyu dada amekuja na ku make it clear kwamba Harmonize asijisahaulishe, kwani tayari alishatembea naye na anamjua vizuri sana in and out, so asitake kujikatalisha hapo wakati Harmonize mwenyewe anajua nini ambacho kili happen wakati walipokuwa wao wenyewe wawili. So mara baada ya Harmonize kuweza kuachana na Kajala, pia kwa sasa hivi leo ikiwa ni siku ya kwanza tunaona Harmonize akimtambulisha mwanamke wake mpya ambaye anaitwa Feza Kessy. Huyu ni mmoja kati ya washiriki wa msimu wa 8 wa Big Brother Africa iliyokuwa inafanyikaga huko Nigeria, ambapo aliwezaga kushiriki ya mashindano lakini hakuwezaga kushinda, lakini iliweza kumpatia umaarufu sana hiyo kitu ambayo aliweza kuifanya katika kipindi hiko, na alikuwa maarufu kitambo sana tangu wakati Harmonize anaenda kuambiwa hajui kuimba, huyu dada alikuwaga tu maarufu mpaka leo hii bado ni maarufu, lakini Harmonize wamekuja kung'oa hii kitu leo wakati tayari dada alikuwa ameshaanza kupotea katika ramani ama katika taswira nzima ya mambo ya ustaa. Na kwa stories za chini ya carpet inasemekana huyu dada bwana alikuwaga ameolewa katika nchi za watu. Sina kumbukumbu nzuri kama ni South Africa ama ni nchi gani, lakini alikuwa ameolewa na mwanamke mwenzie, ndio kitu ambacho kimekuwa kikitushangaza sana. Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho kilitushangaza ni kwamba alikuwa wanapostiana na huyo mwanamama ambaye alikuwa inasemekana ndo ana date naye, maana si kuolewa. Mwanamuziki Feza Kessy ajibu kuhusu yeye kuolewa. Hizi zilikuwa ni habari ambazo zilikuwa zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, na yeye akawa anasema mnajisumbua, mnapoteza muda na nini, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anaonekana naye sana katika picha nyingi, alikuwa anaonekana amepiga naye, lakini pia walikuwa na mahaba mazito tu ambayo alikuwa yanaonekana wazi wazi, kiasi kwamba hata kama Feza alikuwa anakataa kwamba hadate na huyu mwanamama, lakini kulikuwa kuna dalili zote kwamba wawili hao walikuwa kwenye mahusiano. Hizo ni zile nyepesi nyepesi tu jamani, ambazo hazikuwahi kuthibitishwa kwa sababu yeye mwenyewe hakuwahi kusema waziwazi kwa mdomo wake kwamba yuko kwenye mahusiano na huyo mwanamama. Hii ilikuwa inashangaza sana na ilimweka katika wakati fulani hivi ambao alikuwa anapatiwa kashifa nyingi sana kwenye mitandao. Lakini yote kwa yote ni kwamba hayo yameshapita, na kwa sasa hivi tunachojua ni kwamba Feza Kessy yuko katika chama jipya, chama la wana kwa Harmonize, huko anaendelea kula zake good time, na huyu ndio mwanamke wake wa sasa hivi. Kwa hiyo Harmonize mpaka hapa tayari umeshawajua wanawake wake ambao tayari ameshawahi kupita nao, lakini tumemsahau yule Mama Zue. Mama Zuu bana ndio mwanamke ambaye Harmonize anampenda zaidi kwa sababu ameweza kumbless, kumpatia mtoto. Kwa mpaka sasa hivi Harmonize amekuwa na wanawake si chini ya watano tangu aingie katika hii tasnia ya mambo ya music. Lakini pia hawa ni wale tu ambao wameamua kuwaweka official, lakini kuna wale ambao wameshapita nao katika maficho maficho, wale hao hatujawahesabu. Mwenyewe ameshawahi kukiri kwamba amewahi kuwa na mchepuko. Kwa hiyo kama ni mtu ameshawahi kuwa na mchepuko, that means kwamba amekuwa na idadi kubwa ya wanawake tofauti na hii ambayo tumeweza kuiona ama ambayo tunaweza kuizungumzia hapa katika mitandao ya kijamii. Huyu ndo Feza Kessy, mwanamke wa sasa hivi wa Harmonize. Mimi sina la ziada bana, hakikisha unaendelea kubaki na mimi kwa kusubscribe. Bye bye.